Hakuna kitu kibaya kama kutumia neno la Mungu kuhalalisha uovu au kujifichia nyuma kupitia kulitaja neno la Mungu, kuonyesha kwamba wewe ni mcha Mungu, kwamba wewe ni mtu ambaye yani kwamba unajitanabaisha kwamba matendo yako yanaendana na neno la Mungu, kwamba una hofu ya neno la Mungu, hata unajaribu kulitumia neno la Mungu kuwasadikisha watu kwamba wewe ni mtu wa Mungu, na yale unaoyatenda waamini kwamba unayatenda yanampendeza hata Mungu. Ni kitu kibaya sana, na kila mbegu apandayo mtu ataivuna tu kwa wakati wake. Neno la Mungu lasema kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 kwamba muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma. Majira ya kupanda kadri nchi inavyodumu, majira ya kupanda na majira ya kuvuna haya havitokoma, vitaendelea kuwepo. Sasa kuna watu unakuta wanatumia tu neno la Mungu kuhalalisha kile wanachokifanya, lakini kwambie kile unapandacho mtu ndicho atakachovuna. Luka sura ya 6 vile vile anasema kwamba 6:35, bali wapendeni wa adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Yeye ni mwema. Ndio maana wema wake uko wapi? Anatupatia mvua, anatupatia jua, anakupa chakula hata kama unafanya uovu. Ina maana bado kuna neema, kuna nafasi ya wewe kufikia mahali kwamba ukaikimbilia toba, ukatubu. Usipofanya hivyo, unakuwa umetumia nafasi hiyo vibaya. Anasema mstari wa 36, basi iweni na huruma, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Mstari wa 37, msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi mtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa, cha kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Yaani unajua kwenye kupima kile unachowatendea watu, kama ni kizuri, watu watakupa vitu vizuri vile vile. Kama unawapimia watu au unawapa watu vitu vibaya, unawapa watu matendo maovu, ni kwamba watu hao hao watakutendea matendo maovu kukurudishia. Sasa wengi wanaegemea kwenye neno la Mungu, wengi wanajificha, wanakoti na maandiko, wanatumia maandiko, wataongea hivi, lakini maisha wanaoishi na yale wanaoyatenda ni tofauti kabisa. Unajua kuna kipindi hata kuna rafiki zake na Ayubu walitumia maandiko kusema kinyume, kuhalalisha kana kwamba wao na Mungu ni marafiki. Walitumia maandiko kuhalalisha kana kwamba wao ni watakatifu, kwamba na Mungu anakubali matendo yao. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 7, neno la Mungu liko wazi kabisa, linaonyesha Mungu alikasirishwa na hiyo tabia, akawaambia. Kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 7 anasema, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo, anasema hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Mungu hapendezwi na watu wanaolitumia neno lake kwa ajili ya kujifichia kufanya uovu, na ni tabia ya wengi. Utawakuta kuna watumishi wa Mungu wanafanya hivyo, utakuta kuna wanasiasa wanafanya hivyo, utakuta kuna wafanyabiashara wanafanya hivyo. Wengi wanajaribu kutumia neno la Mungu kujificha katika kichaka